Mimi naitwa Raymond Gabriel Mkini, ni mkazi wa Sombetini, kata ya Olsunyai. Nakumbuka mnamo mwaka 2022 mwezi wa 10 tukiwa Ngarenaro pale katika mradi wa Bwana Julius Shaw, nikiwa nafanya kazi pale ya kuvunja majengo chakavu ili ijengwe ghorofa. Wakati niko pale nafanya kazi za ule mzee Julius Shaw, watu wa OSHA walifika pale na wakadai kwamba hii kazi inafanyika pasipokuwa na bango, kwa hiyo ni kinyume cha sheria. Ikabidi lile bango lifanyiwe mpango, liagizwe liletwe. Bango likaletwa muda wa saa 8. Nikaelekezwa hapo na mzee Jacobo Mzirai ambaye ndo alikuwa client msimamizi kwamba bana, wewe simamisha hilo bango ili ujenzi usisimame, shughuli za ujenzi zisimame. Baada ya kuletwa lile bango, nikawa nalisimika lile bango hapo nje. Vijana wakati wanasukuma ukuta wanavunja ukuta ukanikuta ukanifukia. Nikavunjika vunjika mgongo na mguu ukakatika huu. Baada ya hapo nikazimia, nikapelekwa hospitali ya Mount Meru. Nilipopelekwa pale hospitali ya Mount Meru nikiwa na huyo mzee Jacobo Mzirai ambaye ndio client, akanihudumia huduma ya kwanza pale. Baada ya kupata ripoti kwamba nimevunjika uti wa mgongo na matibabu yanatakiwa yaende KCMC na gharama ni zaidi ya milioni 10, akanitelekeza pale. Mke wangu akaenda kwa mkuu wa wilaya akatoa malalamiko. Baada ya kukaa pale Mount Meru siku 5 na barua rufaa tukawa tumeshapewa, akaenda kutoa malalamiko kwamba mume wangu ametelekezwa yuko pale Mount Meru. Baada ya kufika pale wakamkuta afisa tarafa anaitwa Chausiku, akamuelezea. Yule afisa tarafa akafanya mpango, yule mzee akakamatwa. Yule mzee alipokamatwa akaja paka hospitali na askari, akanisema bana, mimi nitatoa 500,000 huyu mtu apelekwe KCMC akaanze matibabu na vipimo na hela za ambulance. Gharama zitakazojitokeza kule tutashirikiana kufanya matibabu. Baada ya mimi kuondoka pale na ambulance kufika KCMC, cha kushangaza yule afisa tarafa yule Chausiku akanizimia simu. Na yule mzee Jacobo nikamuuliza, mzee, vipi natakiwa gharama za operation hapa inakuwaje? Akaniambia bana, mimi siwezi kutoa hata 10, wewe nenda kashtaki popote, tukutane mahakamani. Basi mguu ulikuwa umeshaanza kuoza huu, ukawa unatakiwa ukatwe. Cha kufanya hapo ikabidi mke wangu akasema bana, kuliko ukatwe mguu na matibabu mengine bado yatahitajika na hatuna fedha, tuachie tu kile kiwanja chetu kilichoko pale Mrombo ili uweze kutibiwa. Ikabidi apige simu huku kwa mdogo wake, akaenda kusimamia kile kiwanja kikauzwa, ndipo nikapata matibabu. Matibabu yenyewe niliyopata, nimetibiwa, lakini huu mguu wenyewe umeshakula zaidi ya milioni 5. Kwa hiyo na bado pale nikawa nimeacha deni pale KCMC, deni la shilingi 2,050,000. Baada ya hapo nikaruhusiwa kwa msamaha, maana ile ilikuwa inaendelea kuzidi pale na mguu ulikuwa bado na kidonda. Nikaja hapa nyumbani nikawa naendelea kupata matibabu hospitali ya NSK kwa gharama zingine za misaada kutoka kwa mkuu wa wilaya. Namshukuru sana, alinisaidia nikapata msaada wa matibabu ya huu mguu pale NSK. Akamuita na yule mzee, alikuwa hataki kunikatia bima, lakini alimshurutisha akanikatia bima kwa sababu yeye ni mkuu wa wilaya na ni mkuu wa usalama. Akamwambia bana, lazima huyu mtu umhudumie kwa hali aliyonayo. Akanikatia bima, akasema bana, niendelee kupata matibabu. Ile bima nikaenda nayo mpaka Muhimbili, lakini cha kushangaza ile bima ilikuwa ni bima ndogo sana. Sikupata huduma yoyote zaidi ya kufanya x-ray. Nikapoteza nauli na gharama, nikarudi mpaka hapa tena Arusha. Fika hapa nikawa sasa nahitajika kufanyiwa MRI, ni kipimo cha milioni na nusu na sina fedha. Ikabidi niombe msaada ofisi ya maafa ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nilienda mpaka Dodoma nikatoa malalamiko yangu na barua nikaandika pale ya maombi. Mungu akasaidia nikapata majibu kwamba nitapatiwa msaada wa matibabu Ofisi ya waziri mkuu ya kitengo cha maafa, nashukuru ikanilipia fedha pale Muhimbili na risiti ninazo hapa, nikapatiwa matibabu. Namshukuru Mheshimiwa Rais Samia na ofisi yake yote ikiwepo kitengo cha waziri mkuu na ofisi ya waziri wa afya. Wote nawashukuru kwa msaada nilioupata na matibabu niliyoyapata. Isipokuwa pale Muhimbili nimeambiwa sitaweza kutibiwa, matibabu yangu kwa hapa Tanzania hayapo tena. Kwa hiyo nahitajika kwenda hospitali kama India au China niweze kupata, kuna madaktari ambao wako specialist kwa ajili ya vitu kama uti wa mgongo, maana mimi nimevunjika spinal cord. Pia namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, amenisaidia, nimeweza kupata matibabu mpaka hapa nilipofika kupitia ofisi yake, kwa kupata barua za michango na kwa kupata kibali cha msamaha wa matibabu nacho hapa ambacho niliandikiwa na daktari mkuu wa mkoa. Kwa kweli namshukuru sana na Mungu aendelee kumbariki. Pia alinilipia nikafanya vipimo NSK ambavyo sikuwa na uwezo navyo, karibia milioni 1.5 alinilipia pale, na nilipata matibabu pale uwanjani kupitia yule kongamano la madaktari. Mungu ampe uhai mrefu na aendelee kumpa roho ya huruma aliyo nayo, kwa sababu ni alisaidia Watanzania wengi ambao hawana uwezo. Lakini namshukuru pia kwa jinsi moyo alionao na huruma alizobarikiwa na Mungu. Amenisaidia mpaka hapa nilipofika ni kwa rehema zake. Ila namuomba aweze kunisaidia kwa matibabu zaidi, niweze kuweza kusimama kuachana na hii wheelchair kwa kupata msaada wa matibabu ya kwenda nje ya nchi. Sina uwezo na matibabu nimeambiwa ni milioni 60. Niweze kupata operation ya mgongo niweze kuweza kusimama. Mpaka sasa hivi natumia madawa kila mwezi ni 574,000. Na bima imeisha. Na bima ilivyokwisha nimekosa msaada, ikabidi nirudi kwa mkuu wa wilaya pale. Namshukuru sana kwa moyo alionao, akaniandikia barua kwenda kwa Mheshimiwa Leopard, akanilipia matibabu ambayo kila mwezi ni 574,000. Pia ni moyo mkubwa ameonyesha katika afya yangu. Sikutegemea kama ningeweza kupata msaada kama huo. Nashukuru sana kwa moyo alionionyesha, na naamini mkuu wa wilaya yuko pamoja na sisi katika shida na raha. Mungu ambariki sana na Mungu ampe maisha marefu. Mwisho, namuomba Mheshimiwa Rais kupitia ofisi zake zote waweze kutusaidia watu kama sisi wenye matatizo makubwa kama haya. Na wako wananchi walioko manyumbani hawana mahali pa kupitia malalamiko yao. Ningefurahi sana kama Mheshimiwa Rais angetufuatilia kwa undani na kutusaidia watu wenye maisha mabovu kama sisi. Maana hatuna mahali pa kulalamika, hatuna mahali pa kusemea. Lakini namshukuru sana pia Mheshimiwa wakili wangu Mheshimiwa Moses Basila kwa kunipigania kuweka biashara ya fedha pembeni na kuchukua ule ubinadamu kwa maisha aliyoyaona nayo yapitia na klipu zangu baadhi alizoziona. Ilibidi afunge safari kutokea Dar es Salaam kuja kunisaidia katika hali ya kisheria. Maana mimi kwa kweli sina uwezo wa kuweka wakili, maisha yangu ni magumu, maisha yangu kwa ujumla ni maisha ambayo ni ya chini sana, sina uwezo wowote na watoto wadogo wananitegemea na familia hapa. Kwa hiyo akanionea huruma, akaamua anisaidie kunipigania niweze kupata msaada wa kiafya ili niweze kuitokana na haya matatizo na kusimama hapa nilipo. Mwenyezi Mungu ambariki sana kwa moyo aliouonyesha. Pia natumia pipe hizi jamani kukojoa. Yaani natumia pipe kama hii kukojoa, niingize ndo nikojoe. Na nafungwa pampers mpaka leo hii miaka 2. Kwa hiyo ni mateso makubwa napitia na changamoto kubwa sana. Nahitaji msaada Maana sina chochote ninachokitegemea kinachoniingizia riziki kwa ajili ya watoto pamoja na maisha yangu. Hali halisi ndo hii, mnaona maboksi ya madawa ndo haya na mguu ndo huu mnavyouona, na hizi ndo hizo risiti nilizopatiwa matibabu na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kitengo cha maafa. Hizi hapa.
Ya, kwa jina naitwa Wakili Moses Basila. Nilifika kumwona ndugu yetu na Mtanzania mwenzetu ambaye amepata janga hili alilolipata, na nilifanya hivyo baada ya kuguswa nilipoona clip zake kama nilivyozungumza kwa njia za mitandao, na nilipofanya mawasiliano naye nikaweza kumpata na akanifafanulia kwa kina tukio zima, na ushahidi mwingine akanitumia kwenye simu, nami nikaweka commitment kuja kumuona ili niweze kumsaidia sehemu yake hii ya haki zake za kisheria. Kama alivyozungumza, amepita chini ya wadau wa Samaria Wema waliofikisha kufikia hapa kimatibabu, ofisi ya Waziri Mkuu, ofisi ya mkuu wa wilaya wa Arusha, rafiki yetu Felician Tahengerwa, lakini ofisi ya mkuu wa mkoa kupitia mkuu wa mkoa ndugu yetu Makonda, lakini na Watanzania wengine ikiwepo kampuni ya Leopard ambao kwa namna moja nyingine wamemchangia matibabu ya mwezi mzima. Gharama bado zipo ni nyingi kwa upande wa matibabu clinic anazozifanya kwenye mguu wake, lakini bado hajafanyia operation kama alivyozungumza wa mgongo, lakini bado kuna haki zake za kisheria zinatokana na kwamba aliyesababishia ili tatizo ili janga ameingia mitini. Unaweza ukaona ni jinsi gani Watanzania tulipofikia. Uwezo unao, umempa kazi afanye, imetokea ajali, umemtelekeza. Juzi tuliaswa, tulikumbushwa umuhimu na Mheshimiwa Rais wa kutumia common sense. Hili jambo kama mtu umeamua kutokuwa binadamu, wewe ni mnyama, by using your common sense, kwa kutumia akili tu ya kawaida, huwezi kumtelekeza ndugu kama huyu ambaye kapata ajali kwenye eneo lako. Sasa tumesema tutakufuata kisheria na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao wale wote ambao wanahusika, kuanzia mmiliki wa mradi, mmiliki wa jengo na fundi mkuu, kadri atakavyokuwa amehusika kwa moja au nyingine na tatizo hili lililomkuta ndugu yetu. Tunashukuru kwa ushirikiano ambao tumeshaanza kupata kutoka katika ofisi za mamlaka za serikali. Nisizitaje kwa sababu jambo hili litafika mahakamani, ni hakuna haja ya kuanza kuspecify tunapita wapi na kufanya nini, lakini kama demand note tuliyoitoa haitoweza kutekelezwa na kuheshimiwa, basi tutakutana mahakamani kama ambavyo haki yake inavyomstaka. Baada ya kusema hayo, niwaombe Watanzania mchango wa aina yote wa hali na mali kadri mnavyoweza mkaweza. Ameonyesha hapo kuna vifaa ambavyo anavitumia, na bags zipo wapi zile? Hizi hapa kuna madawa, unaweza ukafanya chochote cha kumsaidia kama Mtanzania mwenzetu. Lakini tuna tatizo kubwa la gharama za kwenda kufanya operation kwenye mgongo ambao unahitajika kufanyiwa operation. Sasa namba yake ya simu atatoa moja kwa moja ili yule ambaye ana chochote aweze kumsaidia, na amepata kabisa kibali maalum cha kupokea michango kutoka kwa ofisi ya mkuu wa wilaya kama tulivyosema kwamba ushirikiano tunaupata. Barua yake hii hapa. Gharama kwa mwezi mmoja ni 612,000. Sasa hizi ni kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi, na hii inagusia tu wa mguu, haijagusia tayari paralysis ambayo imeshatokea kwenye kutokana na injury ya mgongo. Ameparalyze karibia eneo lote hili. Kwa hiyo lazima aje afanyiwe operation. Hilo ni tatizo kubwa sana. Sasa baada ya kusema hayo, labda utaje namba ya simu ni 07,
0753 70 70 47. Naitwa Raymond Mkini, ni M-Pesa.
Rudia tena.
0753 70 70 47. Naitwa Raymond Mkini, ni M-Pesa.
Asante sana. Na kwa mimi sasa kama wakili, kuna lolote lile, 0712 11 74 74, 0712 11 74 74. Asanteni Watanzania, Mungu awabariki. Pole sana brother. Asante. Basi nikutakie wakati mwema, na pindi ambapo logistics zitakuwa zimekaa vizuri, tutakuja kuchukua vielezo hivi pamoja kwa ajili ya kuanza mchakato wa mahakama.
Mungu akutangulie sana mheshimiwa, na Mungu aibariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante sana. Kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Mama apewe miaka 5 mingine.
Asante sana
Amina.
jamani, asanteni sana.
Haya, karibu. Asante sana, Mungu akubariki kaka.
Haya, shukrani. Haya, asante, poleni na tutaendelea kushirikiana kadri Mungu atakavyokuwa anatujalia.
Asante sana mheshimiwa, asante sana. Amina, Mungu akutie nguvu.
Asante sana.
Haya.